Hayo ni kwamba viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Garissa wamelaani mauaji yaliyotokea katika eneo la Kunaso na Galmagala ambapo watu wanane waliuawa na watu wasiojulikana.
Viongozi hao chini ya muungano wa SUPKEM wameitaka serikali kufanya msako na kuhakikisha wale waliotekeleza kitendo hicho wamekamatwa.
Na walisema serikali haina budi kufanya operesheni ya kutoa silaha zote haramu zinazomilikiwa na jamii zinazozozana.
Maimamu wametakiwa kutoa wito wa amani katika misikiti yote hii leo katika ibada ya Ijumaa.
We appeal to authorities to act promptly to prevent further loss of lives and restore a sense of security within our communities. As a society, we must collectively work towards resolving these disputes through peaceful means, respecting the rule of law, and upholding human rights.
Katika msikiti yake ambaye ni Friday sermon aongee juu ya amani, juu ya usalama na umuhimu ya usalama katika jamii, umuhimu ya amani katika maendeleo, umuhimu ya amani katika dini.
Na tukisonga mbele na taarifa.